Mimi nataka niongee na wachungaji na makanisa ya kwamba mjue ya kwamba watu wote wamepeanwa na Mungu, awe ni nani ni wa Mungu. Na kama mchungaji aumbiriangi kabila moja, aumbiriangi mtu mmoja, unaumbiria watu wote. Ni vibaya sana mchungaji yeyote kusimama na upande mmoja na kusema fulani ni wa shetani. Watu wote waliumbwa na Mungu, hakuna mtu wa shetani, kila mtu ni wa Mungu. Na kama unaenda mahali unapatiwa pesa, unaanza kuimba wimbo wa pande hiyo, unjua kwamba sio Mungu aliyekuita, uliitwa na shetani. Jambo lile lingine nataka niambie na niongee na serikali na niwaelezee vizuri ya kwamba wewe kama mchungaji na kama pasta, ni vibaya sana unaenda mahali fulani unasema Mungu amesema ya kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi. Unaenda mahali pengine unasema hivi na hivi na hivi, na ukipatiwa pesa uongee vile Mungu anavyotaka. Wewe mwenyewe unaongea vile pesa zinavyokuambia. Ni vibaya sana, na Mungu ana furaha na wachungaji wa Kenya. Matatizo tulio nayo katika nchi yetu ya Kenya ni sababu ya makanisa, kwa maana wachungaji wamechukua njia ya kufuata, hawafuati vile Mungu anavyotaka. Maana mimi kama pasta nasema fulani ndiye anastahili, na nikipatiwa pesa mahali pengine neno upande huo. Kwa hivyo makanisa, mfunguke akili, mjue kwamba Mungu sio wa Raila peke yake, Mungu sio wa Ruto peke yake, Mungu sio wangu peke yake, Mungu ni wa watu wote, na Mungu anapenda watu wote, na kiongozi anapeanwa na Mungu. Raila angekuwa kama ni mtu mbaya, amepigania Wakenya wakati huo wote, na Biblia inaongea kwa kitabu ya Ecclesiastes chapter 5 verse number 13 inasema hivi vizuri kabisa ya kwamba nyinyi watu wa Mungu, na msikilize mambo haya na msikilize ya kwamba baba mzuri ni yule anaweka mali akijua watoto wake siku moja watasaidika. Baba amepigania Kenya, aje Kenya ikiwa salama. Lakini nyinyi kama mwezi pigania Kenya, kutakuwa na matatizo. Hakuna kitu Raila anataka. Raila anataka yeye mwenyewe Wakenya wabaki wakiwa sawa. Nataka niongee na vijana na niongee na viongozi. Vijana, inasemekana nyinyi ya kwamba ndio viongozi wa kesho. Mtaongoza nini kama wazee walio na miaka 60 bado wanataka kuongoza? Mtaongoza namna gani? Saa hii tukiwa hapa, wale watu mahasla waliochaguliwa ni watu walio na pesa. Wewe utaongoza lini? Wewe mwenyewe utachaguliwa lini? Wewe ni kijana umemaliza shule, hauna kazi, hauna kitu cha kufanya. Kwa hivyo naongea na serikali, hawa vijana tuko hapa Jacaranda kwa sababu hatuna kazi, hatuna chochote, na unatuambia vijana kesho tutaongoza.
Amen.
Kuna matatizo, tutaongoza lini? Na waliambiwa peane net worth yao ya utajiri. Mtu mmoja anasema ako na 4.8 billion, wakati hata mimi sina 1,000 kwa mfuko, na mnasema kwamba sisi ni viongozi wa kesho. Kwa hivyo naongea na nyinyi katika jina la Yesu, musikilize mahali mulipo na watu wote. Kiongozi ni Mungu anapeana, na lazima wawe na huruma. Juzi wameondoka wenyewe wakaenda kwa shamba ya familia ya Kenyatta. Kutoka saa 3 za asubuhi kondoo zinaimbiwa, kondoo zinachinjwa, miti inakatwa. Askari mulikuwa wapi? Kutoka saa 3 mpaka usiku, mpaka power saw inaletwa. Ninaongea na serikali nikiwa na hasira, kwa maana Kenya ni yetu sisi zote. Kwa hivyo muelewe na msikilize na mjue vizuri ya kwamba na asubuhi yake ndio askari walikuja saa 3 na walikuwa wanakimbizana na watu wa maandamano. Sasa mimi naongea nikisema hivi, mfunguke akili wa Kenya, muelewe ya kwamba vijana anaweza kuwasaidia ni Mungu peke yake. Raila amepigania Kenya, hakuna kitu hajafanya. Hata juzi Kaluki Ngilu aliongea akasema wakati wa Moi walizuilia Raila, wakati wa Kibaki wakazuilia Raila, wakati wa Uhuru wa kwanza wakazuilia Raila. Lakini Raila amekuwa ni kama bahari. Hata ukizuilia Raila ni sawa na kwenda baharini na kusema maji haitatembea, na maji ya bahari ikikuja itakupeleka. Neno la mwisho ndio hii, mama akiwa na mimba na wakati wako wa kuzaa ukifika, hata kama nana amesimama, mtoto akisema anakuja, lazima akuje. Na huu ni wakati wa Wakenya. Mwelewe vizuri ya kwamba wakati wa Kenya kukombolewa umefika. Wapende wasipende, wakatae.
Wanabunge we, asanteni sana kwa.